FM. Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 7 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Rais Uhuru Kenyatta amemwachisha kazi Mwangi Kiunjuri kama waziri wa kilimo muda mfupi uliopita. Akitoa tangazo hilo katika ikulu ya Mombasa, Rais Kenyatta pia alimfanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri. Baadhi ya mabadiliko hayo ni Mutahi Kagwe kwa kuteuliwa kama waziri wa afya, Sicily Kariuki kama waziri wa maji, Peter Munya amehamishwa kutoka wizara ya viwanda hadi ile ya kilimo, huku Monica Juma akipelekwa hadi katika wizara ya ulinzi. Rachel Omamo kwa upande wake amehamishwa katika idara ya ama wizara ya masuala ya nje ya nchi, huku Ukur Yatani akiteuliwa rasmi kuwa waziri wa fedha.
I have also made the following nomination for consideration by the National Assembly. 1. The Honorable Mutahi Kagwe as Cabinet Secretary for Health. Ms. Betty Maina as the Cabinet Secretary for Industrialization. Ambassador John Weru as the Principal Secretary for Trade. Dr. Joan Ouma as the Principal Secretary for Vocational and Technical Training. Ms. Mary Kimonye as the Principal Secretary for Public Service. Ambassador Simon Nabukwesi as the Principal Secretary for University Education and Research. Mr. Solomon Kitungu, Principal Secretary for Transport. Mr. Enoch Momanyi Onyango as the Principal Secretary for Physical Planning. I have also today reassigned duties of Cabinet Secretaries and Principal Secretaries as follows. 1. Ambassador Rachel A. Omamo as the Cabinet Secretary for Foreign Affairs. Ms. Sicily K. Kariuki as the Cabinet Secretary for Water, Sanitation and Irrigation. The Honorable Peter Munya as the Cabinet Secretary for Agriculture, Livestock, Fisheries and Cooperatives. Ambassador Dr. Monica K. Juma as the Cabinet Secretary for Defense. Mr. Simon K. Chelugui, the Cabinet Secretary for Labor. The Honorable Ambassador Ukur K. Yatani, the Cabinet Secretary for National Treasury and Planning.
90 na
Hayo yakijiri, Rais Kenyatta vile vile katika hotuba yake amegusia mabadiliko yaliyofanyika katika bima ya kitaifa ya afya NHIF hivi majuzi na kusema kwamba mabadiliko hayo kusitishwa kwa muda ili mikakati kabambe kuwekwa kuhusiana na bima hiyo. Usemi wake umejiri baada ya hatua ya NHIF kutoa maagizo mapya yatakayo ama yanayowataka mzazi kuandikisha mume au mke mmoja na watoto watano pekee, kinyume na awali ambapo wake zaidi ya wawili na watoto 10 walikuwa wakiandikishwa katika bima hiyo.
Fellow Kenyans, with regard to Kenya's health insurance, I am aware of the proposed changes in the fees and structure of insurance benefits by the NHIF. And given my administration's commitment to providing affordable health care, I am today directing the Ministry of Health to immediately halt the implementation of this proposal to allow for further
Unategea.
Tukisalia katika kaunti hiyo ya Mombasa ni kwamba mfumo mpya wa kupata leseni ya kidijitali kwa madereva umezua utata hasa katika kaunti ya Mombasa, huku zaidi ya madereva 20,000 waliohitimu kukosa kupata leseni hizo kutokana na mfumo mpya unaodaiwa kukosa kufanya kazi. Mfumo huo ulioanzishwa miezi mitatu iliyopita na halmashauri ya uchukuzi nchini NTSA unasemekana kuwaathiri madereva wengi nchini. Madereva hao wamesema wamehangaishwa na mfumo huo huku wakitaka mabadiliko ya haraka kufanyika.
Tokea mwaka jana mwezi wa 11 nilienda kusoma na shule nikatolewa PDL, Provisional Drivers License. Nimesoma, nimemaliza masomo yangu kulingana na sheria ya NTSA. Imefika wakati niingie kwa system ni book mtihani. Nikienda kubook mtihani haitaki kutoa test form. Nilikuwa nimesoma category C1 ambayo ni wameintroduce juzi juzi. Category C1 ukienda kulogin huwezi, sija login kupitia driving school na login www.ntsa, not driving school, lakini kila nikiingia inakataa kutoa. Nikikuja kwa wananiambia shida ni shule. Nikienda shule wanasema ni NTSA, platform yenyewe ni ya NTSA. Hapa kuna offices zao. Kama basi hawa wameshindwa na kazi, si wale wa Nairobi waletwe hapa, wao wapelekwe Nairobi.
NTSA ya Mombasa, tunataka kuomba serikali, kama NTSA ya Mombasa haitafanyia wananchi ya Mombasa kazi, tafadhali afadhali muondoe hii NTSA tuwe tukienda Nairobi, kwa sababu kila kitu inafanyiwa kwa kaunti, lakini hapa kaunti ya Mombasa kila kitu tukienda driving license haiko kwa system, tunaambiwa nenda Nairobi.
Unasikiza.
Kutoka kaunti ya Mombasa, msikilizaji, moja kwa moja sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo anatarajiwa kuwapa hati miliki wakazi 10,000 wa Njoro, Bahati na Gilgil katika kaunti hiyo ya Nakuru. Hafla hiyo inatarajiwa kufanyika katika ofisi za kamishna wa kaunti hiyo ili kuwawezesha wakazi hao kumiliki mashamba hayo rasmi na familia zao. Wakazi wa eneo hilo wameishi maeneo hayo na kwa muda sasa wamekuwa katika harakati za kupata hati miliki, na ni kwamba juhudi zao wanahisi zinazaa matunda. Pia wameelezea kwamba kwa muda ambao wamekuwa bila hati miliki wamekuwa wakishindwa kwa kushiriki shughuli muhimu kama vile kuchukua mikopo ya kuanzisha biashara na kuishi wakiwa na tishio la kufurushwa, lakini wanasema huenda matatizo yao yatazikwa katika kaburi la sahau.
Huku mwaka mingi tangu hiyo shamba ilianza na kina mama zetu ambao wengi ni marehemu na wengine wako, na venye walianza wakiwa wamama wa Kongo hawakuwa wanajua kuandika. Kwa hivyo walitutumia sisi tukiwa vijana wadogo miaka 70 kuwaandikia, kuwachukia majina na ile kazi yote walikuwa wanafanya, walikuwa wanatutumia sisi. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana kuona wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi kuwasaidia, tukufikiria tutafika siku kama ya leo. Lakini sasa nimefurahia sana kuona kumbe ni mimi nitakuja kuchukua hiyo hatimiliki ya shamba hiyo ya mama. Shamba yenyewe nachukua hatimiliki, tulimlipa akatupa ile hatimiliki kubwa, tukakatakata, na serikali imetusaidia sana. Sasa tumeipata na tunafurahi siku ya leo sababu tutapokea kila mtu yake.
This land, which is three quarter an acre and a quarter, so there are two pieces of titles, belonged to my grandmother, who in fact I inherited from her. She's a deceased 15 years ago, and I'm very happy because today I shall have title deeds because I've already developed the plot, and therefore I'll be able to access loans from the bank. And I'm very happy for the president who has already taken that initiative of trying to give these peasant or peasant farmers the title deeds.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Na tukiangazia taarifa za tanzia ni kwamba mwili ambao umeuliwa na watu wasiojulikana umepatikana mapema leo asubuhi eneo la Msabaha kando ya barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi katika kaunti ya Kilifi. Inadaiwa kwamba marehemu ambaye ni wa jinsia ya kiume alikumbana na kifo chake eneo hilo la, na kando ya mwili huo palimepatikana matone ya damu na mawe mengi, hali ambayo inadaiwa kwamba huenda alipigwa mawe hadi kufa. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria atashtakiwa kwa kumshambulia Joyce Wanja hii leo mbele ya hakimu wa mahakama ya Milimani Martha Mutuku. Hakimu Mutuku alitoa amri hiyo baada ya mashtaka hayo kuahirishwa mara ya tatu hiyo jana ili kutoa nafasi kwa maombi aliyowasilishwa kusikizwa. Hakimu huyo alimnyima dhamana akisema swala hilo litajadiliwa baada ya mbunge huyo kukubali au kukataa mashtaka dhidi yake hii leo. Swala la kukosa kufuata maagizo ya mahakama pia liliweza kujadiliwa.
8th day of December 2019 at Royal Media Services Office, Kilimani, within
Order, the suspect has every
The abuse of power by the authority.
The bigger issue is the violation of the rights of a suspect. And courts must continuously be guided by the Constitution and by the law.
I want the judiciary to put down their feet and ensure That everybody in this country follows the rule of law, obeys the court orders issued by themselves.
We want to speak that DPP and the Inspector General of Police, please be warned that we shall not tolerate this rollback of the gains that Kenyans paid a dear price for.
Plead with the police to release my supporters. Yes. 5 of them have been arrested and they are now at the Capitol Hill police station. I am not sure they were taking them to Capitol Hill police station or someone's office.
Kwenye habari na Denson Moruri.
Na kule katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba huku siasa za BBI zikizidi kuibua mgawanyiko miongoni mwa wanasiasa nchini, wakazi wa kaunti hiyo ya Uasin Gishu wametoa kauli zao kuhusiana na ripoti hiyo ya jopo kazi la maridhiano BBI. Kuna wale ambao wanasema kwamba wengi wa Wakenya hawajaelewa, kwani wengi wao hawajapata nakala hiyo na kuisoma, huku wakisema ripoti hiyo ni kwa ajili ya wachache serikalini. Wakazi hao pia wametaka viongozi wa kidini kujumuishwa kwenye jopo hilo ili kushughulikia masuala ya Wakenya wote.
BBI, hakuna mtu wa nchiko ama wale watu wa rural area ama wa Kenya ambao wana understand hii kitu. It was a made of the two people, but nobody knows what the meaning of it, even up to date. Even some people have no copies of this BBI. They don't know what the people are discussing about. And actually, we are very surprised that only political class are leading us. What about professionals? What about doctors? What about economists? What about engineers? What about religious people? Why should we worship political class? Do they have a solution for all Kenyans? These are institutions like other institutions. They should respect us. If they want this BBI to be true and respected, they have to involve people.
Mheshimiwa Rais vile ameliongezea jopo hili la kuchunguza, tungelimuomba taimu ziko, angaliongeza ndani yake viongozi wa kidini ili wasaidiane na lile jopo lilokwako.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye kimataifa ni kwamba polisi nchini Iran katika mji mkuu wa Tehran wamekanusha kutumia silaha dhidi ya waandamanaji walioghadhabishwa na kudunguliwa kwa ndege ya Ukraine. Video zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii zilirekodi kile kilichoonekana kama maafisa kufyatua risasi pamoja na mwanamke aliyejeruhiwa akibebwa. Maandamano yalianza hiyo jana baada ya Iran kukubali kwamba ilirusha kombora kimakosa dhidi ya ndege ya abiria ya Ukraine na kuanguka karibu na Teheran. Watu 179 waliokuwa kwenye ndege hiyo yenye nambari ya usajili PS752, wengi wao wakiwa raia wa Iran na Canada, waliweza kufariki. Msikilizaji, na taarifa hizo kutoka nchi ya Iran. Msikilizaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 7 mchana zikiwa zimekatika 13 dakika baada ya saa 7. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 8 kamili usikose kujiunga naye Dennis Wambia kwa habari zaidi japo kimuktasari. Kwaheri.